What's up, what's up, what's up, mambo vipi? Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe. Karibu sana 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 kwenye show la kibabe hili hapa hapa town. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe sasa hivi ili usipitwe na uhondo wa vipindi vingi vizuri ambavyo vinaruka kupitia kwenye online TV yetu, TV ya kijanja kabisa. TV inajulikana kama Icon TV. So kazi yako wewe ni kubonyeza hilo neno hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, ambalo lina ufito mwekundu. Bonyeza hilo neno, then utakuwa tayari umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote ambacho kitakuwa kiki happen kutoka kila hengo ya dunia basi kitakuwa kikukufikia na wewe utakuwa wa kwanza kabisa kwa ujumla. E bana, leo mimi nakusogezea exclusive kabisa news hii hapa, ni breaking news na ambayo naweza nikazungumzia pia sauti ambayo imetambaa siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii, sauti ambayo inasikika ya mama yake na Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu, lakini pia sauti ya mwenyekiti wa zamani wa Bongo Movie huyu hapa ambaye anajulikana kama Steve Nyerere, ambao walikuwa wakipanga mikakati yao kabambe kutokana na Wema Sepetu hivi karibuni kupatwa na kashfa kubwa sana ambayo kwa upande mmoja au mwingine wenyewe walikuwa wanazungumza kama imemdhalilisha vile, umeona eh? So mikakati ambayo ilikuwepo, wenyewe walikuwa wanapanga kwamba Wema Sepetu aondolewe katika Chama cha Mapinduzi CCM na hawezi kuingia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. So mikakati mizito ambayo tayari inafanywa na Steve Nyerere kwenye hii audio inasikika kwamba yeye ndo kama chuchuchu fulani hivi akipanga huo mkakati wa kuweza kumtoa Wema huko CCM na kuweza kuja kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. So Steve Nyerere pamoja na mama Wema Sepetu huyu hapa nakusogezea karibu ili uweze pia kuwasikia na haya ambayo walikuwa wakizungumza. So msikilize mama Wema Sepetu pamoja na Steve Nyerere ambao walipigana simu akawa wanazungumza haya yafuatayo, then mimi nitarudi kuweza kumsikia Steve Nyerere baada ya mimi kumpigia simu na kuweza kuzungumza ambayo ameweza kuzungumza kutokana na hii audio yao kuenea sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo.
Hello.
Simu uliweka matakoni?
Unaona mambo yako eh? Wewe mimi nimeoteshwa kitu.
Umeote.
Umepata mtoto wa kiume.
Mtenge we.
Tuzae Mariam,
Hebu niambie. Niambie uache upumbavu wako. Hebu umeenda kumwona.
Nimekwambia tatizo lako ndio hilo.
Hebu tulia, umejua na
Nimekwambia tatizo lako ndio hilo, tatizo lako ndio hilo.
Sasa sikia, umeenda kumuona Masogange?
Kwa nini nini? Ni Masogange na mimi wapi na wapi, mbona mnanitafutia matatizo?
Kakutafutia matatizo nyoko.
Mimi nishakuwa na Masogange wapi?
Hebu niambie, hivi kweli Masogange alikuwa anatembea na nani na Makonda?
Naambiwa na mimi napata hizo habari.
Tumezipata hizo habari.
Naambiwa na watu kama wanamkomoa.
Wanamkomoa eh? Mbona
Jana nani Napra alikuwa ananiambia usiku, akanipigia.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa ananipigia nani malipo, akaniambia Kinyerere, malipo hapa hapa duniani.
Ni kweli lakini, ni kweli lakini.
Yaani unajua, ngoja nikwambie Wema basi tu, yaani Wema, yaani mimi nataka kukwambia mama, na narudia tena kukwambia neno.
Mbona Wema jana amekuja hapa, ndio nilitaka kukuambia.
Mwanao tu ajijui.
Wema kaja akasema Steve anaongea bure tu, mimi sijamsema Steve na hajatoka. Mimi sijamsema Steve mama, Steve ana matatizo. Mbona mimi Steve sijazungumza chochote? Sijaongea kitu chochote kibaya kwa Steve, wala sijazungumza.
Jana mimi Nape kanipigia simu usiku Nape. Ananiambia je, sikiliza, hili jasho la Wema halitaisha bure. Umeshanielewa Nyerere? Ananiambia nini? Tulia uone. Umenielewa? Watu wanaingia vitani kwa ajili ya, lakini hawataki kumwambia Wema kwa sababu Wema ana mdomo. Wanasema Wema hana simiri ya kuhifadhi vitu. Wananiambia mimi. Umeshanielewa? Huyu binti katuhangaikia. Umeshanielewa? Yaani watu wameingia ile,
Lakini Wema, jamani, Wema sasa hivi katulia. Unajua Wema hajatoka sasa, useme kwamba katoka. Wema zaidi sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu dua na mashehe, dua na mashehe basi. Umenielewa?
watu wameingia ile nini ile wanaita ile huruma ile. Kwa hiyo wanasema kwamba tutataka kumuonyesha. Umeshanielewa eh? Jana nilikuwa sana, yaani usiku jana kanipigia, tumeongea sana.
Lakini kwa kweli mimi sikufi.
Wananiambia hili jasho haliendi bure. Tena mimi njia nzuri. Njia nzuri. Nataka nikikaa na Wema, yani nikaa na wewe. Mimi Wema nikitaka nikaa na wewe, nataka niwatishe. Niambie jamani nimekaa mimi na Wema. Wema Chadema Wamemwambia tulia hivyo hivyo. Umeshanielewa? Wale watamletea hela pale nyumbani, haijawahi kutokea.
Wakina nani?
CCM ilikuwaje? CCM ilikuwaje kipindi kile alipotoka Singida? Ya kumfuata mimi. Si niliwaambia hivyo hivyo.
Ndio.
Niliwaambia mheshimiwa, huyu anataka kutoka, akaambiwa anapewa ubunge viti maalum na hela. Kamtafute.
Kwani uongo?
Ndio kitu cha kufanya ile.
Kwani uongo? Aliahidiwa tuko Singida alikuwa anapewa dola 200,000. Umenielewa? Wala sio uongo ulioyasema Steve.
Sasa hivi mimi nataka nitengeneze.
Dola 200,000 walikuwa wanamtafuta Wema, na sasa hivi sijui.
Niambie mkubwa, dakika hii Wema yuko na watu wa Chadema sehemu fulani. Umeshanielewa? Wamemwahidi watakumpa hela nini, atulie, arudishe kadi ya chama hivi na hivi na hivi, atulie. Nataka niwawashe. Nikishawawasha wale watasema njoni tukae mezani. Pale mezani ndio mimi muongeaji. Wameumia. Wewe tulia, niachie mimi. Mimi sinayaweza sababu hayo. Naambia jamani, bila mia hapa huyu dada asikia ambiwi. Umeshanielewa? Wewe niachie mimi.
Na sio mia. Na sio mia, usitaje mia. Sasa hivi Chadema wanajipanga, sikufichi. Chadema wanajipanga sikufichi. Mimi wewe na mimi na wewe tunaongea. Acha. Acha na walivyomchafua hivi. Na huku na watu wengi wananipigia simu. Mimi wewe ni wangu, lazima nikwambie, watu wengi wananipigia simu, tutarudisha kadi kwa ajili ya Wema. Hatukufichi mama. Hatukufichi, tunarudisha kadi kwa ajili ya Wema. Sasa tuone. Sasa wajipange vizuri.
Ngoja niitengeneze alafu nakurudia. Ngoja nimwambie mtu mmoja.
Itengeneze.
Yes. Nadhani utakuwa umesikia sauti ya mama mzazi ya Wema Sepetu pamoja na Steve Nyerere huyo hapa ambao umetoka kusikiliza, lakini nikasema sio mbaya kama nitakuwa ni au nilihisi kwamba nitakuwa ni dhambi kama sijamwendea Steve Nyerere hewani moja kwa moja ili niweze kupata pia update ya hizi kitu kinachoenea sasa hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Nimempigia Steve, bahati nzuri ikawa simu haipokelewi, lakini Mungu akawa sio Asumani anazungumza. Steve akapokea simu. So Steve huyu hapa, huyu nataka umsikie mwenyewe Steve anasemaje.
Steve, mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Niko poa kabisa.
Mimi naitwa Dani Kaboma.
Ndio da.
Ni host kupitia online TV inajulikana kama Icon TV.
Ndio.
Na kuna habari ambayo sasa hivi ni audio ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii ambayo inasikika sauti yako pamoja na sauti ya mama Wema Sepetu. Sasa kikubwa ambacho kimenifanya nikutafute ni kuweza kupata neno moja kutoka kwako. Hii audio ni ya kwako kwa sababu kuna sauti ambayo inasikika ambayo ni ya kwako pamoja na sauti ya mama Wema Sepetu. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tupate yani uhakika wa hichi kitu ambacho kinachoenea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kutokea kwako wewe. Na mlikuwa mkiongelea kwamba mnapanga mikakati kabambe ya kuweza kumuondoa Wema Sepetu kwenye Chama cha Mapinduzi CCM kutokana na kashfa au tukio ambalo limemkuta sasa hivi la madawa ya